Idara ya mahakama inafaa kuheshimiwa na kila mtu na mbali haifai kuweza kudharauliwa ama kudhalilishwa. Haya ni maneno ya kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga. Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji, ni kufahamisha habari hizi kwa kina. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga amemsuta vikali Rais William Ruto kuhusiana na matamshi yake dhidi ya idara ya mahakama. Raila akizungumza akiwa kule maeneo ya Migori ameweka wazi kwamba kila Mkenya anafaa kuweza kuiheshimu idara ya mahakama bali si kuweza kuidhalilisha ama kuiharibia jina idara ya mahakama. Hayo yanajiri wakati ambapo siku za hivi karibuni Rais William Ruto amekuwa akiisuta idara ya mahakama akisema kwamba idara hiyo imekuwa ikiharibu mambo ya Kenya Kwanza, ambapo Rais William Ruto alisema kwamba idara hiyo imekuwa ikijihusisha na masuala ya ufisadi na ambapo alisema kwamba atawafagia wale wote ambao ni mawakili ambao wanajihusisha na masuala ya ufisadi. Hata hivyo, kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga amesema kwamba idara ya mahakama ni idara ambayo iko na uhuru wake na kwa hivyo hakuna kiongozi yote ambaye anafaa kuweza kuilazimisha idara hiyo kuweza kutoa maamuzi fulani. Hayo yanajiri wakati ambapo Rais William Ruto aliweka wazi kwamba ataweza kuwafagia wale wote ambao ni mawakili ambao wanajihusisha na masuala ya ufisadi kwenye idara hiyo, ambapo kiongozi wa taifa alifichua kwamba kuna baadhi ya mawakili ambao wanachukua hongo ili kuweza kutoa maamuzi fulani. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako na maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Raila anasema ukweli kwamba idara ya mahakama sasa inafaa kuweza kupewa heshima zake na kama Rais William Ruto alipokuwa akipinga idara ya mahakama?